Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anami Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu tukufu Istiqama Swahili TV, tunawakaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya dawa na mawaidha mbalimbali, na leo tutakuonesheni na kuwatajieni muktadha min muktadayati al-iman, jambo moja la muhimu sana linaloambatana na imani. Yaani unapokuwa ni mu'min, basi ni lazima kuna jambo hili uwe nalo na mengineyo, lakini leo tutatajia moja ambalo ni muhimu sana, wengi tumeghafilika nalo. Jambo hili linapatikana katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, kwamba la yu'minu ahadukum, hatimii imani, hakamiliki imani yoyote mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilaihi, mpaka mimi Muhammad niwe ahabba ilaihi, niwe ninapendeza zaidi kwake yeye, niwe ni kipenzi zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko mzazi wake, wa waladihi, na mwanawe, wannasi ajma'in, na watu wote, kiongozi, nani nani, yeyote yule ambaye ni mtu, basi inatakiwa mapenzi yako kwake yasije yakavuka mapenzi yako kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Taqdimu mahabbati rasuli sallallahu alayhi wasallam, kuyatanguliza kwanza mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni muktadha mkubwa sana, ni jambo la muhimu sana linaloambatana na imani ya muumini yoyote. Huwezi kujidai imani ukaenda tofauti na hadithi hii. Hata siku moja Sayyiduna Umar radhiallahu ta'ala anhu alikwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hadithi hii ndiyo basi hata nafsi yangu, kwamba hata mwenyewe kujipenda kwangu zaidi siwe kuliko wewe. Mtume akasema hata mwenyewe Umar unavyojipenda basi usijipende zaidi yangu mimi. Ukijipenda wewe Umar kuliko mimi, imani yako bado ina mushkili, bado imani yako haijafikia juu kileleni. Asema huyu jamaa imani yake imekamilika zaidi. Kwa nini? Huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyepewa ujumbe kutuletea sisi. Unavyokula, unavyolala, unavyotembea, unavyofanya ibada, kila kitu ambacho kipo katika maisha yako haya, yeye ndiye aliyekuja kukuelekeza. Ndio mwalimu, ndiye ambaye amebeba dhamana ya kutuokoa sisi. Tulikuwa katika upotevu wa hali ya juu, amekuta umma katika giza linalotisha, watu wanazika watoto wao, amekuta watu hawajui mnyama nani, binadamu nani katika wema, binadamu mnyama, mnyama, mnyama binadamu, hali mbaya, fakiri hana sauti, mwenye nguvu ana sauti kwa namna yote anavyotaka. Akaja akatuondoa katika dhalal. Wa in kun, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hata kama huko mwanzo walikuwa la fi dhalalin mubin, katika upotevu wa wazi wazi. Yani upotevu uliokuwepo ulikuwa si upotevu wa kutaka kuulizia. Yani mtu anafanya kitu, unajua hichi kitu ni upotevu mubin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akatuondosha huko, kaondosha wazazi wetu, kaondosha babu zetu, ndio na sisi tumepata kuongoka ndani yake. Mtu huyu ni wa kupendwa sana. Mtu huyu ukimpenda utafata awamiri zake alizokuja nazo. Mnajua katika siri moja ya mapenzi, ukishampenda mtu basi unakuja kufuata anachokuelekeza. Anasema ta'sil ilaha, Imam Shafi, ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu hadha muhalun wa fil qiyasi badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u fi kulli yawmin yamtadika bi ni'matin wa anta li shukri dhaka mudhi'u. Imam Shafi anasema unamuasi Allah alafu wewe unadhihirisha kama unampenda, penzi lake ndio kwako limejaa. Uongo. Jambo muhali, jambo haliwezekani, halipo, na ni jambo geni, halipimiki yani katika kiasi. Kusema ulilinganisha upati kwamba nani alikuwa kumpenda mtu alafu akaa na muasi, haiwezekani. Umefahamu? Ungekuwa penzi lako la kweli basi ungekuwa na mtii, kwa sababu mpenzi kwa mpenzi wake, innal muhibba liman yuhibbu muti', hakika mpenzi kwa kipenzi wake ampendaye, muti'un, sifa yake ni mtiifu. Tena hii imekuja kwa kusisitiza innal muhibba.
Kama wewe kweli mpenzi, basi lazima upate kuwepo habari yake, lazima uwe mtiifu. Inawezekana kila siku Allah anakuletea neema, halafu wewe kuzishukuru neema zake unazipoteza. Na ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukishamweka katika mapenzi utakuwa mtiifu kwake. Ukiwa mtiifu kwake ndipo unaweza ile imani yako ikaleta matunda. Ndio la yu'minu ahadukum. Kwa kama mapenzi ya Mtume hujayatanguliza, Mtume anasema hivi, jirani anasema hivi, unasema la jirani sawa, la Mtume sio sawa, haiwezekani. Baba anasema hivi, Mtume anasema la baba sawa, la analosema mtu yoyote, Mtume kasemaje katika hili, basi la Mtume linatangulizwa mbele. Ukienda hivyo, basi ile imani yako ndio itakuwa katika muktadha sahihi, na ndio maana ya kusema la yu'minu ahadukum. Kwa lazima Waislamu tuhakikishe huyu Mtume amejaa katika vifua vyetu. Na moja ya kumpenda, tuhitimishe klipu yetu hii, ni lazima tuhakikishe tunasoma sira yake. Ukisoma sira yake ndio utamjua. Kumpenda mtu usimjua haiwezekani. Msome kwanza Mtume sallama. Katika kila nyumba ya Waislamu angalau iwepo nyumba, iwepo kitabu japo cha kinachoelezea sira ya Mtume, ziwepo halaka za sira ya Mtume sallam, zikiwepo halaka darasa mbalimbali, watu wakishamfahamu Mtume kuliko wakina Cristiano Ronaldo, kuliko wakina wengineo, wakina Messi na wengineo, kuliko wasanii wa nyimbo na kadhalika, watakuja kumpenda. Kishampenda huyu Mtume, ndio itakuja kudhibiti muktadha huu katika imani yao na mambo yatakuwa mazuri. Endeleeni kufuatilia darasa zetu hizi muhimu, vipindi vyetu vifupi, ndugu yenu katika imani, katika channel yenu tukufu ya Istiqama TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.